Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Si mara ya kwanza kusikia mastaa wamevamiwa na mashabiki ama wahalifu kwenye mijengo yao. Ilitokea kwa Kim Kardashian hivi majuzi baada ya kijana mmoja kutaka kuingia kwenye mansion yake kwa madai ya kuwa ni ex wake. Pia nilikupa story kuhusiana na mwanadada kuvamia kwenye mansion ya rapper Drake huko Toronto, na before hapo pia TMZ Jumapili ya Machi 28 waliripoti taarifa za mwanadada KylieJener kuvamiwa na mtu aliyekuwa uchi kwenye swimming pool ya mwanadada huyo akiwa na lengo la kutaka kumuua, though hakuwepo eneo la tukio kwa Beverly Hills. Sasa hii leo TMZ pia wameripoti taarifa kwa KylieJener mwenye umri wa miaka 25, mdogo wa Kim Kardashian, ameamua kuyahama rasmi makazi yake kutokana na vitisho vya uvamizi licha ya ulinzi kuimarishwa kwenye mjengo wake na kuwa hana mpango wa kurudi tena.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Ni miaka miwili imetimia tangu rapper Nipsey Hussle aiage dunia kwa kushambuliwa na risasi kwenye duka lake la nguo za michezo huko South Central, Los Angeles. Hiyo ilikuwa ni Machi 31 mwaka 2019. Machi 31 siku ya jana, kwenye kumbukumbu ya kutimiza miaka miwili tangu atutoke duniani, mastaa mbalimbali walikuwa na yao kusema kupitia mitandao ya kijamii. Uncle Snoop aliweka video ya Nipsey Hussle kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika "We miss you." Bob Shmurda aliweka picha ikimuonyesha kuwa pamoja na marehemu Nipsey Hussle na kuandika RIP. G-Eazy akaandika "Nipsey Hussle forever." Then mashabiki pia wakawa na ya kusema kupitia Twitter kwenye kumbukizi hii ya hayati Nipsey Hussle.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Mavin Records CEO DonJazzy ametumia ukurasa wake wa Instagram na kueleza umuhimu wa mastaa wa Nigeria kila mmoja kumfollow mwenzake kupitia mitandao ya kijamii na pia mashabiki kufanya hivyo kama sehemu ya kupeana nguvu kuliko kuwafollow mastaa wa nje. Hiki ni kitu ambacho hakimvutii kabisa. DonJazzy aliweza kuyasema hayo kupitia kipande cha video alichoweza kukiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, na kwenye reactions za mashabiki alitoa ufafanuzi kuwa yameweza kuwafollow mastaa kama Burna Boy na D'banj licha ya kuwa wao hawajamfollow back. Kikubwa ni kuwa anafurahia kuona hatua kubwa walizofikia.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Tukibaki nchini Nigeria, msanii Burna Boy baada ya kuichukua tuzo ya Grammy sasa kula sahani moja na mastaa hawa wakubwa. Msanii huyu amekuwa nominated kwenye tuzo za Brits Awards huko Uingereza kupitia kipengele cha International Male Soul Artist, ambapo anapambana mastaa kama Bruce Springsteen, Childish Gambino, Tame Impala pamoja na The Weeknd. Burna Boy ndo msanii pekee kutokea Afrika ambaye ameweza kuhusu kwenye tuzo hizi, na mastaa wengine ambao wameweza kuhusu kwenye nominations mbalimbali ni pamoja na Ariana Grande, Billie Eilish, Cardi B, Miley Cyrus, Taylor Swift, Dua Lipa, BTS na wengine. Brits Awards zitafanyika mwezi huu tarehe 25.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Mchezaji wa mpira wa kikapu toka timu ya LA Lakers kwenye ligi ya NBA, Lebron James, na sekta binafsi ya uwekezaji wa Redbird Capital wamethibitishwa na FSG Fenway Sports Group ambao ni wamiliki wa timu ya mpira miguu toka ligi kuu ya Uingereza, Liverpool, kama sehemu ya wawekezaji wapya wa timu hiyo. LeBron James ni mmoja wa wamiliki wa timu ya baseball itwayo Boston Red Sox ambayo pia inamilikiwa na FSG ambao ndio mabosi wa timu ya Liverpool. Dili hili limetangazwa wiki hii na bilionea John Henry na kampuni ya FSG wamewakaribisha wawekezaji hao wapya LeBron James na Redbird Capital kwenye klabu ya Liverpool, na kuwa wanaamini umoja wao utakuwa na manufaa makubwa kwa ajili ya club katika engo ya ukuaji na kutengeneza fursa zingine za kibiashara. Ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jan Man, Jacob Medekzedek.